Mimi katika kukiri kwangu na imani yangu napendaga kitu nimekufundisha na nimekutabilia, wakati mwingine nipokee ushuhuda wako. Sema amen. Sio kupokea kesho, usipokee. Haleluya. Lakini tutajenga msingi mmoja ili tuweze kupokea baraka zetu. Tuko tayari? Tuko tayari? Sema amen. Wakati nimekaa Roho Mtakatifu akawa ananisemesha kitu, nikafurahi sana. Sema amen. Akasema katika masomo yako mwishoni waliki hawa watu wapande mbegu. Sema amen. Sasa katika kupanda mbegu, Roho Mtakatifu alivyokuwa ananichekesha, anasema ingeongezeka spika moja kama hii inakaa kule nyuma kule. Inawezekana haiwezekani? Inawezekana. Fundi mitambo inauzwa shilingi ngapi? 1,200,000. Thank you Jesus. Muulize mwenzake, inawezekana haiwezekani? Haleluya. Yaani katika masomo tutakayokula kwa vipindi hivi vichache, yaani utaona jepesi kabisa, alafu utafurahia. Sema amen. Unaweza usiamini ninachoongea, weka na huyu kijana wangu juu ya masomo haya ninayofundishaga akiwa kijana, kabla sijampeleka kuchunga. Mungu alipokuwa akianza kunifundisha kanuni ya kumtolea, sio kwa mlipuko wanaohubiri kesho utapokea nini na nini. Yaani unapomtolea Mungu wala usimdai wala usiwe na shida na malipo, ila useme ni kanuni yangu kumtolea. Zinakuja baraka tena zenye nguvu, zinanyenyua maisha yako, hakuna mpinzani. Na tena nikwambie, mtu akifunguliwa kwenye utoaji, hakuna mchawi mbele yake. Hakuna mchawi mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na katika masomo yangu ndiyo Pasaka. Watu hawaelewi nitafundisha. Kila mtu ana neema yake. Mimi nakwenda kufundisha. Yaani utoaji ndio Pasaka yenyewe. Tunaposema mwana Pasaka amechinjwa, maana yake ni sadaka ya Mungu ya kafara kwetu. Piga makofi kama unanielewa. Sema wewe. Tunaposema Pasaka tunamaanisha nini? Sadaka ya kafara ya Mungu kwa ulimwengu. Sema amen. Sema tunamla Pasaka. Sema kumla Pasaka. Sema tena. Tunaposema kumla Pasaka, maana yake kuna mwanakondoo amechinjwa. Tunamula nyama, tunakunywa na damu, hatumbakishi. Sema amen. Sasa huyu mwana Pasaka tafsiri yake nini? Manake ni sadaka ya kafara ya Mungu kwa ulimwengu. Sema amen. Kwa hiyo tunapotembea na somo la utoaji, hata kama naweza nisiwe na kiki za kuelezea Yesu alivyokamatwa, kateswa na nini, usiwe na shida huko, ila hii ndiyo Pasaka yenyewe. Piga makofi, haleluya. Na hitimisho lake lazima tujiunganishe na sadaka za kuonyesha kweli na sisi tunajua au tunamaanisha maana ya Pasaka. Maana ya Pasaka ni utoaji. Mungu mwenyewe akaanza kutufundisha. Sema amen. Jamani, wangapi wananiunga kwamba hii spika tunapomaliza Pasaka tutakuwa tumepata nyingine kama hii? Punga mikono kwa Yesu. Na kama wewe hauwezi kuamini, Mungu ana uwezo wa kumwinua mtu mmoja tu akafanya.
Alafu uone Mungu anachofuatisha kukifanya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili somo Mungu alipokuwa ananifundisha lilikuwa gumu sana kwangu. Kwanza nilikuwa nalikataa. Nilikuwa nalikataa sana. Kwa sababu nilikuta Mungu ananifundisha vitu ambavyo sijawahi kufundishwa na mchungaji na baba zangu wa kiroho. Mungu angesema hichi ngumu. Yaani nikikushuhudia, ngoja nishuhudie kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisikilize. Mungu alianza kuniambia lifundishe kanisa nguvu ya sadaka ya kafara. Kwanza kusikia hivyo nilimshtukia kafara. Nilivyokuwa naelewa mimi kafara, nilielewa ni Freemason na wachawi wanaotoa kafara. Sasa Mungu anapoanza kunisemesha, ninapoanza kufuatilia maandiko, anamwambia Yakobo, hukunishibisha kwa sadaka za kafara zako. Kafara. Unajua kuto kusoma Biblia kunaweza kukupoteza. Kuto kusoma Biblia kunaweza kukupoteza. Lakini ukifuatilia Biblia ukakutana na watumishi wa Mungu waliojaliwa kukutamkia neno, ni rahisi sana kunyanyuka. Mpe Bwana Yesu makofi. Utanyenyuka, alafu watu watashangaa. Katika ukoo wako Bwana atakuheshimisha. Bwana ataliinua jina lako katikati yao. Watapiga saluti, piga makofi. Mungu akaniambia wafundishe kutoa sadaka za kafara. Nikasema hicho kitu sikielewi. Kile kipindi Mungu ananisemesha hicho kitu, nilikuwa na shilingi 300,000 nimetunza kwa mtu. Alikuwa ni mwanangu wa kiroho. Mungu akaniambia zile 300,000 ulizotunza kwa yule mtu, katika kongamano la matoleo ya sadaka uende ukatoe zote. Nikasema katika jina la Yesu shindwe shetani. Ikanirudia, sio shetani. Mungu anataka wewe ukatoe ile 300,000 uliyoweka kwa yule mtu. Yaani wakati hiyo 300,000 ndio mwanzo mwisho. Nikasema katika jina la Yesu shetani ushindwe. Ikanirudia tena, shetani ushindwe. Ikanirudia tena. Nikasema hivi hapa ni shetani ni Mungu? Alafu nikasema sawa. Sawa. Sasa we ni nani? Akasema mimi ni Mungu nakwambia. Akasema tena waambie watu wafunge siku 16. Siku ngapi? Na mimi nikasema sasa hapa ndio nitajua ni Mungu ni shetani. Watu hawawezi kukubali. Siku 16. Na mimi kwa sababu nilikuwa na mgomo ndani yangu kufanya kile kitu, nikafurahi sana. Nikasema hapo sawa, nitawaambia. Nilikuwa na uhakika watakataa. Wakikataa nitasema Mungu si wamekataa, kwa hiyo na mimi sitoi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoambiwa nitoe hizo hela na waumini wangu watoe, naelekezwa zile hela kupeleka kwa mchungaji mwingine nisiguse hata mia. Mahali hapo ilinipa ugumu sana. Bora angesema mtoe mfanyie maendeleo hapa kanisani, lilikuwa jepesi. Eti tutoe niende kupeleka kwa mchungaji mwingine. Nikasema umenijaribu Mungu katika hichi kitu, lakini najua sio Mungu, ni shetani. Shetani umeshindwa. Nikaenda mbele ya watu. Wanangu, Bwana asifiwe. Amen. Unajua kuna kitu kinanisumbua, sijui niwaambie nisiwaambie. Tuambie baba. Kuna sauti inakuja eti tuandae kongamano la kumtolea Mungu. Lakini katika kongamano hilo silielewi na sijawahi fanya. Hiyo sauti kinijia, nakuta wengine wanakuja kutoa watoto, wengine ng'ombe, wengine hela. Sasa na Yaani nakatishaga yale maono, nashituka, alafu nayakataa. Hawajatufundisha toka nimeokoka mimi, sijafundishwa hichi kitu. Katika jina la Yesu shetani ushinde. Sasa naambiwa eti wajitokeze watu watakaofunga siku 16 wakae kambini kwa ajili ya hicho kitu. Kuna watu wako tayari katikati yetu, nikijua watagoma. Nikashangaa mikono. Unajua walinivunja moyo. Kwa nini walinivunja moyo? Nilikuwa mpinzani na kile kitu. Nikamwambia siku 16 mko tayari kuwepo hapa? Akasema ndio. Nikasema sawa. Moyoni nikagoma. Nikasema zoezi hili gumu sana. Yaani hela zote mimi nipeleke kule wakati sina hela kabisa. Hapana Mungu, katika hilo utanisamehe. Kilichotokea wakati nimefanya hivyo, siku chache zile zile yule muumini akanipigia simu, baba, majambazi wameingia nyumbani kwangu, wameiba kila kitu, hata hela zako. Jesus! Niliharibikiwa. Niliharibikiwa na kuambia, nikasema Jesus, Mungu wangu. Nikaingia kuomba, nikasikia sauti nasema, si ulikataa kumtolea Mungu? Nikasema katika jina la Yesu, shindwe shetani, unaniuzi tena shetani, ushindwe. Nikaambiwa sio shetani, ni Mungu. Nikasema kumbe Mungu wewe ndio umeenda kutuma majambazi, sasa tumemalizana, mimi sitatoa tena, kwa sababu umetuma majambazi wameenda kutoa kuna nini kule, mimi sitatoa. Si umechukua tayari. Jamani, kibinadamu sina kuja. Mungu anasema ni mimi nimeamuru wafanye hivyo kwa sababu hujalisikia. Nikasema kumbe basi umeshajichukulia, umejikadiria, basi sina hatia. Nitawafundisha siku ya kutoa, nitasema mimi Mungu alishachukua. Mungu akaniambia nenda katafute hela, sio 300,000 tena, 350,000. Unajua kwenda na Mungu ni rahisi sana na kufarakana naye ni rahisi sana. Zaidi sana Mungu anapoongea kitu ambacho kinaweza kugusa ama kuumiza maisha yako. Nikajifikiria, nikawa najiuliza, nigome nisigome, nigome nisigome. Nikasikia sauti kasema, ukiendelea kugoma utaendelea kupigwa. Utaendelea kupigwa. Sasa hela ambayo ilikuwepo Mungu wewe mwenyewe umeruhusu kuna nini? Inakuwaje? Nikaambiwa hata kwa kukopa nenda ukakope, lakini toa. Tukatangaza wana maombi, ingia kwenye maombi. Tukaingia nao siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa. Siku ya tisa ilipofika, tulianza kuomba maombi saa 11 ya asubuhi. Tulikuja kushituka saa 1 ya usiku wa jioni. Sio kama mnanielewa. Masaa mangapi hapa katikati? Masaa mangapi kutoka saa 11 hadi saa 1 ya jioni? Hakuna aliyetoka kuotea jua wala chooni. Nguvu ya ajabu ilishuka mahali pale. Watu waliomba maombi ambayo hawajawahi omba. Ile siku malaika walishuka wakiongea na watu ana kwa ana. I said naogopa. Ndio mlikuwepo kwenye yale maombi. Ulizaga, sipendagi kusema vitu ambavyo havipo. Haijawahi tokea. Ndipo wale malaika walikuwa wanawasilisha tu habari. Wewe sadaka ambayo unahitaji kutoa, mtoto, wewe ng'ombe, wewe nini na nini. Na kuambia watu walikuwa na nguvu ya kutoa sio kidogo. Walikuwa na nguvu ya kutoa sio kidogo. Walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu bila kuombewa. Kwenda siku ya 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Siku ilipofika ya lile kongamano, kilichokuwa kinatokea, Nilimwogopa Mungu. Mtu ananyenyuka kwenda kutoa sadaka na jazwa Roho Mtakatifu wanabeba. Ilikuwa sijui tuseme nini, ilikuwa kitu ambacho hakijawahi tokea. Yaani mtu ananyenyuka anajazwa Roho Mtakatifu, hajafika madhabahuni, yuko chini. Nguvu iliyotembea siku ile ilikuwa ya ajabu. Watu walitoa watoto, watu walitoa ng'ombe, watu walitoa hela, watu walitoa vitanda. Mungu anatisha sana. Amen. Ndipo nilianza kujifunza hakuna eneo lenye kumgusa Mungu kama utoaji. Sema amen. Hey. Unajua nikwambie, Mungu hapendi sana tuwategemee wafadhili wa kutoka nje waje watujengee makanisa yetu. Sio kama naelewa hicho kitu. Mimi pale kanisani kuna walikuja Waganda kutoka Uganda. Wakasema Mungu ametuambia tukusaidie kujenga kanisa. Andaa mazingira, hamisha watu, sisi tunakuja kujenga kanisa. Tulifurahia sana. Tulipoingia kuomba, Mungu akasema nimekataa. Sio mimi nayetaka wajenge. Mjenge wenyewe. Hivi unaona Mungu anavyokwaza? Eh? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu ni magumu kupita kawaida. Akatukwaza hapo hapo. Eh? Wametaka na lamani kila kitu. Mungu anasema sio mimi, nimewaambia waje wajenge na nimewazuilia. Wakati huo wamechukua kila kitu, lamani na jengo na kila kitu. Mwaka wa kwanza wanataka kutuma hela, wakakwama. Mwaka wa pili wanataka kutuma hela, wakakwama. Mwaka wa tatu Mungu akasema nimewazuilia. Nataka nini? Nikasema sasa nimeshajua umetupa nguvu na uwezo wa kufanya unachotaka tufanye. Nikasema tuko tayari Mungu. Sasa tunafanyaje? Mungu akasema wahamishe watu wa mji. Baba alikuja na sisi tumezungukwa tu hivi hivi. Hivi hivi. Mungu akasema wote wahame. Sema Mungu, hii kesi ni ngumu sana. Unataka wote wahame. He. Sasa tunafanyaje? Siku moja Roho Mtakatifu akanisemesha. Weka maspika nje. Weka maspika nje. Anza kuombea mji. Weka, wakaniwekea usiku. Asubuhi majirani wakati, mchungaji, tunaomba punguza, tutafutie pa kwenda kwanza, alafu ndio uendelee na ibada kama hizo. Tutafutie pa kwenda. Nikasema asante Mungu umejibu. Sema amen. Maana nilikuwa naogopa kwenda kumwaza mtu kwenye mji wake. Hama tumjengee Mungu. Wakaanza, tunaomba tuandalie kwanza pa kwenda mchungaji. Hatuwezi kukaa hali hii. Baba alikuja, yeye ni shahidi. Tumeanza mwaka jana tumeanza kuhamisha. Nunua viwanja pembeni humo, tunaanza kuhamisha, kuhamisha. Hata ninyi hapa neno la sema Bwana atawapa nafasi pasipo na nafasi. Piga makofi kwa jina la Yesu. Wala usizani hela zitatoka Marekani. Hela ziko na ninyi wenyewe. Haleluya. Kupitia ninyi Bwana atafanya jambo kwenye maisha yenu. Atawapa neema na nguvu. Unajua utajiri sio kuwa na hela kwenye akaunti benki. Utajiri wa mtu mwenye imani, sio tuelezee kitu gani? Ni maji yaliyo katika kisima kisichoisha. Sema amen. Sema amen.
Baba mchungaji, lile jengo lile ambalo litukutapo, nikiwa na washirika dhaifu sana. Washirika dhaifu wako kwenye nyumba za kupanga, dhaifu saba, washirika saba dhaifu kwenye nyumba za kupanga. Mungu anatuambia mjenge jengo ndani ya miezi 3, hata 200,000 hatuna. Na Mungu anasema jengo hilo kwa manzoni hapa halitakosa milioni 8. Milioni 8 hatujawahi miliki. Nyumbani kwangu majanga, njaa. Lakini Mungu anasema miezi 3. Tukasema hapana Mungu, hichi kitu hatukiwezi. Tukaweka harambee, tukaalika madiwani, tukaalika watu wenye heshima zao. Harambee tunataka kumjengea Mungu. Walikula kuku zetu na soda, lakini hela wakatuahidi tuende kuchukua. Tulipoenda kuchukua, wanakimbia wanaficha mavyumbani. Tuliporudi kuomba, Mungu akasema munijenge nyumba ninyi. Ninyi sio hao. Madhabahu haitakuwa na sauti juu yao wakishawajengea. Ha? Kitu kikoje? Wanangu, Mungu anasemaje? Tujenge sisi. Mna uwezo wa kujenga ninyi? Miezi 3 hatuna tofali, hatuna sementi, hatuna hata 200,000, lakini milioni 8 inahitajika. Tuliposema tu tunaanza Jumapili, tutaanza, kila mtu alicho nacho leteni. Mwenye baskeli, mwenye sahani, mwenye 200, mwenye 10,000, mwenye chochote. Tulianza hivyo hivyo kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili. Wakati tumekuta tumepata zile hela ya kuanzia kununua mawe ya msingi, nikawaambia mafundi, njoo mtujengee kanisa. Mungu akasema uwape masharti magumu mafundi, uwape masharti hapa. Hata 200,000 ya kwanza kuwapa hatuna, ila tumenunua tomawe. Nikawaita, wakaja mafundi wa kwanza. Mzee, hapa kwa jengo hili unataka 1,500,000. Sisi kwetu kule mkoani hiyo ni nyingi sana. Tofauti na huko. Nikasema sawa. Mungu alisema usijitetee kwa hela wanayopima, ila wape masharti magumu. Nikasema sawa. Masharti unayaweza? Masharti gani mchungaji? Nikasema ukianza kujenga jengo hili ni Jumapili tu utapumzika. Hauruhusiwi kushinda siku yoyote. Yaani kazi kianza ni Jumapili tu. Ila hela unazosema tumekubali. Akasema masharti ni magumu, siwezi. Akasema basi kwa heri. Mwingine akasikia, akaja, mchungaji, tumesikia eti nataka kujenga jengo. Ndio. Hili hapa. Unaweza kufanya shilingi 1,200,000. Masharti yetu unayaweza yakoje? Ukianza kujenga unapumzika tu Jumapili basi. Akasema tuko tayari, anza kazi. Tunaanza kazi, viongozi wangu wa kanisa wasema, mchungaji, unaruhusuje waanze kujenga hakuna hata 200,000? Mchungaji, mbona unataka kututia majaribuni? Nikasema kwa hiyo shida yenu mnatakaje? Tukusanye kwanza. Nikasema sawa, nitawaambia wasimame. Naenda kuambia mafundi, kimbiza kazi. Badala ya kuambia msimame, nikasema kimbiza kazi. Siku ya ibada tunakutana, nikasema mafundi nilikuta wamemaliza msingi, kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa ajabu sana. Miezi 3 tukawa tumelimaliza lile jengo kutoka chini mpaka juu. Mungu atafanya jambo vile unamkiri kwenye maisha yako, na ndivyo atakutokea, na ndivyo atafanya, na ndivyo atatenda, na ndivyo atakuinua.
Mmenibariki sana katika shuhuda, mmenikumbusha. Mimi nilikuwa nimetoka katika kabila gumu sana kiutoaji. Makabila yetu ya Kindali na Wakinga ni makabila magumu sana katika kutoa. Sana sana. Lakini kutoka pale Mungu alianza kunifundisha. Sikiliza kanuni ya utoaji. Leo hii ukikuta Mungu amekubarikia, una hela zimekutembelea, vunja sadaka za mazoea, fanya vitu vipya. Sema amen. Nilipojifunza hicho kitu, siku moja nilipoachilia kwenye chombo, mashemasi wakanifuata, baba, kuna hela naona ulizisahau kwenye chombo. Nikasema kwa nini? Kwa sababu walimaki sadaka ya mchungaji ni 2000. Siku hiyo wanaenda wakakuta kuna 35. Wakasema zingine atakuwa amezisahau. Baba, kuna hela humu naona ulizisahau. Kwa nini mwanangu? Mbona tumekuta nyingi? Nikasema ni sadaka. Wakasema zote hizo. Nikabaki na shangaa. Siku nyingine wakakuta kuna 55,000 kwenye sadaka. Napo wakaja wakasema sijui kwenye chombo cha matoleo naona kuna mtu aliweka hela. Wanangu, si wakati mnakibeba mlikiangalia? Sasa hela zilizomo mle hatuamini kwamba ni sadaka. Asema ni sadaka. Toka hapo wakajua viwango vya utoaji vya mchungaji vimebadilika. Mpe Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi. Kutoka pale niliona hatua ya maisha yakibadilika. Mimi katika familia ya mama yangu tulikuwa tuko watoto 12 tuliotoka kwenye tumbo la mama. Wadogo zangu baada ya mimi kuokoka, mzazi si alikuwa hataki mlokole kwenye nyumba yake. Baada ya mimi kuokoka, baba aliwapa mitaji, mashamba, mitaji, mashamba, mimi akaninyima. Wale wadogo zangu wakastawi ghafla, alafu wakaacha kuniita kaka. Umaskini sio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakaacha kuniita kaka, wakiniangalia hali yangu, maisha yangu, nani huyu? Paka tu huyu, mbwa tu huyu. Nikamlingana Bwana. Shida ni nini? Ni kwamba watu wakikujia wanahitaji kuwa maskini. Mungu ananiambia hapana. Sasa nini? Mungu ananiambia fuata njia hii, fanya hivi, katoe hivi, kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi. Wakashangaa pa pa pa, amenunua kiwanja mjini, wakashituka. Amenunua pikipiki, wakashituka. Amejenga nyumba mjini, wakaanza kaka. Heshima ikarejea, kaka. Na mimi nikasema Mungu wafundishe. Umesema tu neno moja, tutakuwa kichwa katikati yao, sio mkia. Wafundishe. Walipoona nikaanza kushika moto kimya kimya. Toka hapo ni kaka jumla. Sema amen. Tena ile ngoja niwaambie kitu. Sasa katika lile kongamano Mungu alisema kila mtu aanze kuorodhesha mambo muhimu matatu tu. Mimi nilichotaka, ukoo wangu umetoka kwenye familia ya kichifu Mamwene. Sijui kama huko watakuwa mnanielewa vizuri. Nilisema nataka kupindua kiti cha machifu, kisikaliwe na wao tena, kikaliwe na sisi. Mungu akaniambia ndani ya miaka 3 utatoa ng'ombe watatu. Haleluya. Ng'ombe wangapi? Tena wakubwa. Ndipo nitatimiza hicho ulichosema. Mwaka wa kwanza nikatoa ng'ombe.
Wa pili nikatoa ng'ombe, wa tatu nikatoa ng'ombe. Wakati huo chifu mwene halisi ni baba mzazi ndiye ameshikilia. Ghafla alipigwa shoti aliko. Kutoka wilayani kwetu walikuja wakamleta kwenye mkoa ambao nipo, akiwa hawezi kutembea, wameshindwa hospitali, wameshindwa kwa waganga, walileta. Muulizaje huyu alipokuja, nikamwambia mzee, pole sana. Nikasema sasa mzee, umekuja hapa, Mungu anaishi hapa, tofauti na Mungu wa kwenu. Akikuponya utaacha miungu yako? Ndio, ndio. Nikasema sawa. Tukaanza kukaa naye kazi kanisani pale pale. Wanangu hawa, njoo kuombea huyu babu, vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Mzee akanyenyuka, akaanza kutembea. Kaanza kutembea, akasema mwanangu, niko tayari kuacha kila kitu, namtaka Mungu wa mahali hapa. Akaokoka, tukambatiza. Akasema nyumbani kule sirudi tena, nenda kaimalize kesi kwenye ukoo, kwenye machifu mafumu. Nikawapigia simu, nakuja. Wakasema ngoja je huyo aliyetuharibia mwene chifu aje tumfanye cha kumfanya. Ni kweli walikuwa na cha kunifanya, lakini nikawa nimeshapindua kila madhabahu, nimeshaziua kwa sadaka. Wao wanatumiaga sadaka za ng'ombe na mimi nimetumia sadaka za ng'ombe. Piga makofi kwa Yesu. Yeah, haleluya. Na kwenda mahali walipokuwa wametegatega wakijua labda nitapata hitilafu yoyote, wakakuta na penya na wafikia wamekusanyika, hakuna kilichonitokea. Nikamwambia wazee wangu nimekuja. Umekuja? Ndio. Mwene wenu chifu ameokoka. Kuanzia leo hamtamuona tena kwenye mambo. Wakasema hivi, wewe mtoto wewe umekuja kututania? Wale kuna wakaka walionizoea toka utoto. Wakati tunaokoka walikuwa wanatusukuma njiani, toka nye vilokole vijinga na nini. Wakasema, wewe bwana mdogo, leo hii unaanza kujifanya mlokole sana, mpaka umeanza kuharibu mambo ya ukoo na nini na nini na nini. Nikasema shh, wote kimya. Sijakuja ni yule mdogo wenu, nimekuja kama mtumishi wa Mungu. Nimesema chifu wenu, mwene wenu ameshaondoka kwenu, hata kuwepo tena. Na yeyote anayetaka kusumbua, Mungu atamshughulikia. Kimya, walikaa chini. Nikasema wakati uliopita ulikuwa wakati wa kuabudu machifu na mizimu. Wakati umevunjwa, sadaka zenu lete madhabahuni kwa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, wametafuta mwene chifu, mwene chifu imegoma. Mwaka huu mwezi wa ngapi? Wa kwanza, nimekwenda kumsimika mlokole ashike ubaba wa ukoo mzima. Piga makofi. Jamani, natimia haitimii? Twende kwenye Biblia. Hapo nilikuwa na kufungua ili upokee kwa wepesi neno lako. Twende kwenye Biblia. Somo linasema tunapoongelea Pasaka, tunaongelea ni sadaka ya kafara Mungu aliyomtoa mwanao. Sema amen. Andika tu kichwa hivyo, utakapokuwa unakipitia kitakuwa kinakupa nguvu juu ya Mungu. Hakika somo linasema tunaposema Pasaka, maana yake tunaongelea kafara ya sadaka Mungu aliyoitoa kwa ulimwengu. Na mtu anipeleke moja kwa moja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, nisomee hapo.
Uwe makini, mimi sio mpenzi wa kusoma vifungu vingi. Vingine nitakutajia tu na viandika, lakini mengine utaendelea nayo kujisomea baadaye.
Amen.
Twende.
Amen. Tasoma kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu Mungu
hata akamtoa mwanawe pekee,
akaamua kumtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tosha hapo.
Amen.
Sikiliza, mtu yeyote anapotoa kitu ndani yake kwanza lazima uwepo upendo wenye nguvu.
Ndiyo. Amen.
Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Alipopenda ulimwengu akaamua kumtoa mwanawe pekee.
Amen.
Neno pekee maana yake hapakuwa na mtoto mwingine.
Ndiyo.
Pekee hapakuwa na mwingine, peke yake akaamua mtoe awe sadaka.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema upendo. Sema upendo unasababisha kutoa pasipo kujihurumia.
Upendo.
Twende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, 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 mwanangu soma pale Mwanzo 22 mstari wa kwanza na 22. Twende usikilize.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya mambo hayo,
Ikawa baada ya mambo haya, Mungu akamjaribu Ibrahimu,
Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, e Ibrahimu,
akamwambia, e Ibrahimu,
naye akasema, mimi hapa.
mimi hapa nakusikiliza Mungu.
Akasema, umchukue mwanao,
Anasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka,
mwana wako pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
uende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoa sadaka ya kuteketezwa
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa
huko juu ya mlima mmojawapo
huko juu ya mlima mmojawapo niliyouchagua, nitakao kuambia.
nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri,
Ibrahimu akaondoka alfajiri,
akatandika punda wake,
akachukua punda wake,
akachukua vijana wawili
akachukua na wafanyakazi wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akaandaa kuni kwa ajili ya hiyo sadaka, sadaka ya kuteketezwa.
pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda
Akaondoka kaenda
mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
mpaka mahali Mungu amemwambia.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake
akapaona mahali palipo.
akaona mahali Mungu alipopachagua.
Amen. Ibrahimu akawaambia
Ibrahimu akamwambia vijana,
vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda,
tulia hapa pamoja na punda,
na mimi na kijana tutakwenda kule.
mimi na Isaka ambaye naenda kumchinja tunaenda. Ila hawaambii hao.
Amen. Tukaabudu.
Ngoja kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwa nini anawaambia wakae mahali hapo? Wakae mahali hapa, anaogopa kesi. Anaenda kumtoa mwanawe, hajajadiliana na mke wake. Kuna sadaka nyingine unapokwenda kuitoa, ukishirikisha ndoa, lazima ugomvi mkubwa utatokea, haiwezi kutoboa, haiwezi kwenda. Ibrahimu anawaambia wale wafanyakazi, simama hapa, muishie hapa, mimi na Isaka tunaenda.
Amen.
Twende mtumishi wa Mungu.
Amen. Anasema mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu
Mimi na huyu kijana wangu tunaenda kuabudu. Hasemi naenda kumchinja.
na kuwarudia tena.
Tutakuja tuwarudie tena.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka,
Ibrahimu akazibeba kuni za ile sadaka,
akamtwika Isaka mwanawe.
akamtwika Isaka mwanawe.
Akatoa moto na kisu mkononi mwake.
Akatoa moto na kisu. Hebu tafakari, umezaa mtoto tena hauna mtoto mwingine, mtoto wa pekee. Mungu anakuambia chukua kisu nenda kachinje. Twende baba.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Mtoto wake akaanza kuongea na baba yake,
akisema,
anamwambia, baba wangu mzuri,
babangu. Naye akasema, mimi hapa
mimi hapa kijana wangu.
mwanangu.
Ehe, maneno matamu jamani.
Akasema, tazama, moto upo
Moto upo baba, na kuni zipo na kisu.
na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa?
Mwanakondoo tunayeenda kuchinja yuko wapi? Ehe, wa sadaka kuteketezwa.
Wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka.
Ibrahimu anasema Mungu anajua atakavyojipatia. Tosha tu hapo, utaluku utaenda 15.
Naam.
Nataka nikwambie, mtoto anauliza maneno matamu ambayo kama hujakaa sawa lazima ugeuze mwelekeo, lazima upoteane. Mtoto, babangu mzuri, tunakwenda huku tunaendana na mbuzi ama kondoo. Leo mbona tuko mikono mitupu baba? Naona kisu na kiberiti na kuna. Anasema Mungu anajua, kumbe ndani anasema naenda kukuchinja mwenyewe. Hebu tuende mstari wa 15 pale.
Amen.
Hapo tunaluka tu kwa ajili ya muda.
Amen.
Twende 15.
Mstari wa 15. Malaika wa Bwana akamwita
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akamwambia,
Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu,
nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
kwa kuwa umetenda neno hili,
wala hukunizuilia
hukunizuilia
mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki,
mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidisha
na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa baharini.
uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
Tosha.
Amen.
Sikiliza, kuna baraka zingine Mungu hawezi kukutamkia bila vigezo vya kukuumiza.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim kwa baraka hizi nzito, aliona hakuna sadaka inayostahimili kubeba zile baraka, akamjaliwa atoe mtoto, atena mtoto wa pekee.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Ibrahimu pamoja na kuumizwa akahiari, kwa sababu ni Bwana ametoa kanipa na anamtaka, yatosha. Ngoja nifanye tu, haijalishi naumia kiasi gani, haijalishi aliahidi kupitia huyu Isaka atanibariki, lakini anamtaka, yatosha. Wakati mwingine Mungu anapokutaka ufanye jambo, punguza maneno mengi. Mungu si ulisema hivi, unaanza mpaka kumpa vifungu vya Biblia. Hapa Mungu anamwambia chinja, ua. Vifungu vya Biblia, usiue, usizini, usitamani, usiue. Alafu Mungu anasema kachinje kama unavyochinja mbuzi, kama unavyochinja kondoo. Piga makofi kwa Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Hebu sema ni maneno magumu.
Ni maneno makuu.
Hebu sema tena.
Ni maneno.
Lakini baada ya Ibrahimu kutii, anamtokea, hakika nitakubariki na kupitia uzao wako nitakubariki na mataifa yote yatabarikiwa kupitia uzao.
Amen.
Sikiliza, unaweza kuwa na maombi mengi yasiyo na majibu. Twende katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza mstari wa 3, kuanzia mstari wa 4. Kuna maeneo mengine ukitaka Mungu ajibu haraka, we nenda mbele ya kuhani na sadaka zako, mwambie hizi sadaka nimeleta, Nataka utamke jambo juu ya maisha yangu. Twende hapo.
Amen. Wafalme wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza.
Mstari kuanzia wa 4.
Amen.
Usikilize.
Basi mfalme akaenda Gibeoni
Basi mfalme Sulemani akaenda Gibeoni
ili atoe dhabihu huko,
ili atoe dhabihu huko,
kwa kuwa ndipo mahali pa juu
kwa kuwa ndipo mahali palipoinuliwa kwa ajili ya matoleo.
palipo pakuu, palipo pakuu.
Palipo pakuu.
Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa
Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa
juu ya madhabahu ile.
juu ya ile madhabahu.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani
Na huko Gibeoni Mungu akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku.
katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Mungu akamwambia, unataka nikupe nini? Hebu tulia hapo kidogo msomaji.
Amen.
Hebu muulize mwenzako, mwambie Mungu anasema unataka nikupe nini? Kwani Sulemani alimuomba chochote Mungu?
Hapana.
Likamwaga tu sadaka zake. Mwaga tu, mwaga tu, likajirudia nyumbani. Kikao mbinguni kimeshindwa kukaliwa kwa ajili ya sadaka. Mungu anafuata mwenyewe. Unataka nikufanyie nini? Sikiliza, kuna maombi mengine yanatakiwa tuuguse mbingu kwa sadaka, alafu baraka zitakufuata zenyewe. Kuna vitu hata usivyoviomba vitakuja kwenye maisha yako, vitakuja kwenye familia yako, vitakuja kwenye miradi yako, hata usivyoviomba. Tumekuwa na maombi mengi bila majibu kwa sababu hatujui namna ya kumwendea Mungu.
Amen. Amen.
Sema amen. Mupe Bwana Yesu makofi. Hebu mwambie mwenzako, inuka katika imani, katika kumtolea Mungu. Mwambie tena, inuka katika imani, katika kumtolea Bwana. Jioni Mungu akijalia kwa muda nitakupa tu karekodi kamoja. Mwanangu mmoja ni siku ya Jumatatu akawa amenipigia simu, baba uko wapi? Nikasema niko kanisani. Akasema nataka kuja kuonana na wewe. Nikasema karibu. Akaja. Amebeba bahasha lake. Kwenye bahasha yake ameweka nyekundu nyekundu. Akasema najua Mungu yuko pamoja na wewe. Maisha yangu sijaelewa. Uzao wangu sijauelewa. Nimekuja kushitaki kwenye madhabahu hii. Jesus. Nilipoangalia sadaka zake nikaanza kucheka. Nikasema Mungu, sasa hapa usipofanya jambo hapa inakuwaje hii kesi? Nilipoanza kuomba nilijikuta naanza kuongea na miungu iliyokamata maisha yake. Hii sadaka amekuja kufanya nayo nini huko? Sadaka. Nasema kwani ninyi ni akina nini? Nasema kwani hutufahamu? Sisi si ndio wale wale? Sadaka imezua zungumzo, sadaka. Sikiliza, mchawi akikuloga kwa sadaka, alafu wewe unategemea tu maombi peke yake, utapata shida sana. Hautoboi. Haleluya. Hautoboi, sadaka tu peke yake. Siku moja nilikuwa nimefundisha sadaka. Baada ya kufundisha nikawaamuru watu waje kutoa. Mtu ananyenyuka kule na sadaka, pepo linalipuka, anadondoka chini. Hatutaka toe sadaka hii. Ukitoa sadaka ukiwa umefunguliwa, unaelewa unafanya kitu gani, ngome za wachawi zinaharibika kwenye maisha yako. Haleluya. Vitu vya wachawi vinasambaratika. Lakini kama unatoa tu ili mradi sadaka na nini na nini, utakaa muda mrefu katika wokovu bila kuona matokeo ya mafanikio yako. Mpe Bwana Yesu makofi mahali ulipo. Ongeza makofi mahali ulipo. Nataka nimalize kwenye kitabu hiki cha Wafalme hao hao wa kwanza mstari wa 8, 62 kwenda 64. Usikilize. Sura ya 8 mstari wa 62 hadi 64.
Amen.
Huyo huyo kamanda naendelea Suleiman. Twende.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza sura 8 mstari wa 62. Tasoma kama ilivyoandikwa katika Bwana.
Yes.
Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye wakatoa sadaka mbele za Bwana.
Yes.
Sulemani akatoa sadaka za amani alizomtolea Bwana ng'ombe 22,000.
Hebu tulia hapo. Wapendwa, ng'ombe ngapi?
22,000.
Sema kwa sauti, ng'ombe ngapi?
22,000.
Ng'ombe ngapi?
22,000.
Sijaelewa. 2,000, 20,000.
22,000.
22,000. Ehe.
Amen.
Kwa nini Mungu asishituke? Ehe,
Na kondoo 120,000.
Na kondoo 120,000.
Elfu.
Kondoo ngapi?
Amen.
Kondoo ngapi?
120,000.
Sikiliza, sina ikamuchokonoa jamaa sikaya.
Amen.
Muumba mbingu na nchi akailisha kazi zote za enzi, akashuka. Anamwamsha usiku, jamaa amelala, hana shida yoyote. Sulemani, naam. Usiogope bwana, tumekuja kwa amani. Omba lolote unalotaka. Sadaka ulizotoa Gibeon nimeziona. Lolote unalotaka omba. Sulemani anaangalia utajiri nao nini, akabangaiza, akasema nipe hekima. Basi hekima. Anamwambia nitakupa hekima na utajiri wa duniani.
Amen.
Angalia, Mungu anatafuta nyongeza kukufanyia. Lakini sisi tunafunga na kuomba Mungu akubariki, utachelewa.
Amen. Amen.
Mungu, achilia mibaraka. Huhitaji kujiombea, achilia baraka. Nenda na sadaka, mwambie Baba, tamka. Tamka.
Amen.
Maisha yangu natamani kufanya kwa viwango vikubwa, lakini hali yangu iko chini. Hiki nilichokuja nacho, tamka.
Amen. Amen.
Anene kwa lugha raba shakala basako korobo. Jesus, bariki maisha yako. Kuna kitu kwa Baba kwa ajili yako.
Amen.
Piga makofi.
Amen. Amen.
Jana tuliongelea baba wa kiroho ana funguo ya mbinguni kwa ajili yako. Atakalotamka litakuwa.
Amen.
Unajua tunachelewa kwa sababu ya uhaba wa imani.
Ndio.
Na imani ni nyepesi sana. Jana niliongelea kwenda mbinguni ni vyepesi mno. Nikasema sio kama mitihani ya shuleni. Tulifeli wengi, hatukwenda form 4, hatukwenda form 5. Wengine tuliishia tu darasa la 7. Sasa ingelikuwa mbinguni nako tufanye mitihani, nani angeenda?
Hakuna.
Maana wengine hata darasa la kwanza hatujaingia, ungeenda wapi? Lakini kwa njia ya kumwamini tu Yesu, alafu ukamwamini kuhani wako, yani mbinguni lango liko wazi kwa ajili yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu akikuulizia Yesu akija leo utaenda au hautaenda, mwambie nitaenda.
Naenda. Amen.
Akikwambia wewe unajifanya ni mtakatifu, mwambie ndio. Sio kwa uwezo wetu, ila kwa sababu mtakatifu wa patakatifu yuko ndani yetu na yeye ndani Sio kwa nguvu yako unaenda mbinguni, ila kwa sababu yake.
Yeah.
Tunapoongelea neema ya Kristo, neema ya Kristo imekubeba kama ulivyo hivyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Uwe wake.
Amen.
Uwe mtumishi wake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na neno la Bwana linasema sio kwa matendo yako mema umeokoka. Ukitaka kuangalia watu tuliookoka ndio tulikuwa tunatishia usalama huko nje, au sio?
Amen.
Tulikuwa wabaya asilimia kubwa, lakini Yesu Kristo ametuita tuko katika nyumba yake.
Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia huo mstari, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na kondoo 120,000.
Na kondoo 120,000.
Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoifanya wakifu nyumba ya Bwana.
Yes, tosha.
Amen.
Kuifanya wakifu manake ni kufanya mambo yaliyosalia kuyajasilisha. Piga makofi kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, ili somo likikufungua ukaanza kufanya mambo hapa, hakuna atakaye kupinga wala kukuzuilia kwenye maisha yako. Watapiga mawe lakini watakuta unaenda tu. Piu, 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 piu. Anajifanya, ana nini, ana nini, wanakuta unapita tu. Unapita tu. Unapita tu. Mpaka wataanza kusema hisi ila hivi yukoje? Mbona alikuwa hivi hivi? Neno la Bwana libadilishe maisha yako. Chukua maamuzi magumu kutembea na Mungu, utamuona Mungu akifanya mambo. Piga makofi, haleluya. Bwana atakufanya kuwa kichwa katikati ya watu waliokudharau. Sema amen. Atakufanya kuwa kichwa. Mimi nikasema Mungu umesema kwenye nani? Mimi nimetoka kwenye familia ya masikini. Hakuna hata katika watoto 13 hakuna aliyesomeshwa hata akafika hata form 4. Familia masikini. Sasa nilipoanza kusoma maneno ya Mungu na kujifunza, niliposoma neno kwamba Mungu anasema nitakufanya kuwa kichwa katikati ya watu wanaokuzunguka, nilikaa nikasema Mungu, kwenye kibalozi chetu ili niwe kichwa inakuwaje Mungu? Mungu akasema angalia kitu wasicho nacho ndicho wewe uwe nacho. Nikasema hawana gari. Mungu akasema anza kulitafuta gari. Pikipiki wanazo, hawana gari. Usipambane na yale watu walio nayo. Pambana na yaliyo juu. Yeah. Piga makofi kwa jina la Yesu. Sikiliza, tunayaweza mambo yote katika yeye. Yaani yupo wa kukuwezesha alafu nahangaika. Ondoa shaka kwenye maisha yako. Mpe nafasi Mungu. Pale usipopaweza wewe, yeye atakuwezesha. Hitimisho la somo hili tutafanya jambo gani? Hitimisho la somo hili tutafanya jambo gani? Nenda kumsikiliza Mungu, sema amen. Wengi hawana hela hapa, sio? Si wengi hawana hela. Ukijitazama ulivyo hauna hela, lakini ukienda mbele za Bwana utajikuta na mahela. Sema amen. Kiwanja chako kinaweza kuwa ni ufunguo wa viwanja vingine. Ng'ombe wako anaweza kuwa ufunguo wa ng'ombe zingine. Pikipiki yako inaweza kuwa ufunguo wa pikipiki zingine, na gari lako linaweza kuwa ufunguo. Sikiliza, kuna kitu kinaitwa mbegu kwenye maisha yako. Mbegu sio ya kwako, ni ya shambani. Matokeo ya shambani ni ya kwako. Kuna sadaka ambazo zinaitwa mbegu. Panda katika ufalme wa Mungu ili Bwana kutokee. Fadhili za Mungu na rehema. Kwa nini tunasema Bwana mwenye fadhili na rehema? Sisi hatujafikia viwango vya Sulemani, lakini tukijipapasa kadiri tuwezavyo, Bwana anakuja kutuchungulia. Haleluya, haleluya. Hashuki yeye, anamwinua tu kuhani wake huyo, tamka hivi na hivi, alafu anapotamka kuna kitu kinaumbika katika maisha yako. Hebu sema katika jina la Yesu. Yesu anapofufuka kesho, afufuke na maisha yangu mapya, afufuke na uchumi wangu katika jina la Yesu. Niende kutawala, niende kumiliki katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, una uwezo wa kuumba maisha yako kupitia kinywa hicho ulicho nacho. Ukaumba. Unaposema Hapa ni pagumu sana, siwezi kununua kiwanja. Unaumba wewe. Hapa maisha ni magumu sana, siwezi kujenga nyumba. Unaumba wewe. Ondokana na imani potofu. Mungu amekuweka wewe kama muumbaji. Neno lake linasema ni Mungu mdogo. Wewe ni Mungu mdogo. Kwa nini mambo madogo hayo unayaona huwezi? Hebu sema kuanzia sasa, ninayaumba maisha upya. Ninayaumba maisha upya. Kuanzia sasa, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, waliokuwa juu yangu na washusha na panda juu yao. Sikiliza nikumalizie neno. Petro anamuuliza Yesu. Anamuuliza Yesu, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Yesu anamwambia mara 100 duniani na uzima wa milele mbinguni. Anasemaje? Mara 100 nini? Si baraka. Watu wamelishika neno tofauti. Yaani walokole wakilishika neno wakafunguliwa kumtolea Bwana na kutafuta pesa na kuweka miradi, ni watu wa ajabu. Wana utajiri mzito mkubwa. Na kwa sababu hawajui haki zao, haki zao zimekaliwa na miungu ya baba zao. Sema amen. Ndio maana nikwambie, mtu kama hajaangalia, akija kuokoka alikuwa na mali zake, asipofundishwa zile mali zake kuziunganisha na madhabahu, atafilisika vyote, ataanza na moja. Lakini lijitu likija kwa Yesu likaokoka tu, lifundishe mali zake, liunganishe na madhabahu, utaona mali zake zikiongezeka. Haijalishi ukiwa upaganini, unaweza kuwa ulipata mali zingine kwa kuiba, zingine kwa kutapeli, zingine kwa kudanganya na kadhalika. Baada ya kuokoka, vile vyote vinaokoka upya. Sema amen. Chukua sehemu ya vinono katika ulivyo navyo, peleka madhabahuni. Yawezekana vingine ulipata kwa kwenda kwa waganga, lakini ukafika mahali ukawashitukia. Wakati unaokoka, mega sehemu yako, bwaga madhabahuni, utaona kila kitu kikienda, kila kitu kikienda. Watu wamefilisika kwa sababu wakija kanisani kwa waganga walikuwa wanaenda na mang'ombe na 500,000 na milioni 2 kwa waganga. Amekuja kanisani kutoa tu fungu la 10 ni shida. Afu nataka Mungu akubariki, hawabarikiwi. Sema amina. Mpe Bwana Yesu makofi kama mnanielewa. Yesu nibariki. Yesu, unaenda na 500. Yaani wewe sadaka yako ni 500 tu. Uwe na hela nyingi au chache, 500, 500, 500, 1000, 1000, 1000, 2000, 2000, 2000. Ndio maana tunapotaka kuwatamkia neno la baraka, hatuwezi kuwatamkia kwenye sadaka za mlizozizoelea, haziwezi kukufungua. Ni uongo mtupu. Sadaka za mazoea hazileti mabadiliko ya baraka kwenye maisha ya watu, ila sadaka zenye kujilipua wanasema, ama kujiumiza. Jana nilisema waliochanganya ni wale tu walioingia vibaya kwenye madhabahu za Mungu, wakahubiri maneno yasiyo sahihi. Tutabarikiwa, kesho utapokea haki nani? Lakini si kwamba manabii wa uongo kuwepo, hakuna manabii wa Mungu, hamna, sio wale wanaekiti. Lakini Mungu ana manabii anaowategemea wa kweli. Sema amen. Kwa hiyo hatuwezi kutoka uwanjani kwa sababu ya wale feki. Wacha watembee na ufeki, lakini tutembee na original.
Tujapochelewa tutafika tu. Haleluya. Ongeza makofi mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Sema asante Bwana Yesu. Asante kwa neno lako. Mimi ninaamini kwa neno hili maisha yangu yanafunguliwa.
Mimi naamini kwa neno hili maisha yangu yanafunguliwa.
Hatua zangu zinafunguliwa.
Hatua zangu zinafunguliwa.
Familia yangu inafunguliwa.
Familia yangu inafunguliwa.
Ndoa yangu inafunguliwa.
Roho yangu inafunguliwa.
Ndoa yangu inafunguliwa.
Ndoa yangu inafunguliwa.
Watoto wangu wanafunguliwa.
Watoto wangu wanafunguliwa.
Uchumi wangu unafunguliwa.
Uchumi wangu unafunguliwa.
Nimekufa na Yesu.
Nimekufa na Yesu.
Nafufuka na Yesu.
Nafufuka na Yesu.
Mumiliki wa vyote.
Mumiliki wa vyote.
Aliyebarikiwa kwa ajili yangu.
Aliyebarikiwa kwa ajili yangu.
Ee Jehova, maisha yangu yaachiliwe, yafunguliwe kuanzia sasa.
Ee Jehova, maisha yangu yaachiliwe, yafunguliwe Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninabomoa kila madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kipepo, madhabahu za babu zetu na bibi zetu waliotufunga na kuyatesa maisha yetu.
Ninabomoa kila madhabahu, madhabahu za kichawi, madhabahu za kipepo, madhabahu za babu zetu na bibi zetu waliotufunga kuyatesa.
Kuanzia leo tunabomoa, tunavunja, tunaharibu, tunaangamiza katika jina la Yesu.
Kuanzia leo tunabomoa, ninavunja, tunaharibu, tunaangamiza Katika jina Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nipe nguvu juu ya neno lako.
nguvu juu ya Roho Mtakatifu, nipe nguvu juu ya
Roho Mtakatifu, nipe nguvu juu ya neno lako. Nipe nguvu juu ya neno lako.
Nipe nguvu juu ya
Nipe nguvu juu ya neno lako.
Nipe nguvu.
Ninaharibu kabisa kila utendaji wa roho, roho za ukoo wangu, roho za madhabahu za ukoo wangu, ninazivua kuanzia sasa, ninavunja kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaharibu kila utendaji roho za ukoo wangu, roho za madhabahu za ukoo wangu, ninazivua kuanzia sasa, ninavunja kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa mimi ni mmiliki wa baraka za kiroho na baraka za kimwili.
Kuanzia sasa mimi ni mmiliki wa baraka za kiroho na baraka za kimwili.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa mimi ni mmiliki wa afya njema kwenye mwili wangu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa mimi ni mmiliki wa afya njema kwenye mwili wangu.
Ninakataa malazi mbalimbali, magonjwa mbalimbali yaondoke, yaondoke, yaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali yaondoke, yaondoke, yaondoke kwa jina kwa jina kwa jina la Roho Mtakatifu, naomba univishe, nipe nguvu, nipe uwezo, nipe mamlaka, nipe utisho katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, naomba niwezeshe, nipe nguvu, nipe uwezo, nipe mamlaka, nipe utisho katika jina la Yesu. Jehova, nifungue kukutumikia na mali zangu na nguvu zangu.
Jehova, nifungue kukutumikia na mali zangu na nguvu zangu.
Ee Jehova, mimi na nyumba yangu tutakuhimidi wewe, tutakutumikia wewe katika jina la Yesu.
Ya Jehova, mimi na nyumba yangu tutakuhimidi wewe, tutakutumikia wewe katika jina la Roho Mtakatifu, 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 nifungulie milango iliyofungwa kwenye uchumi wangu, kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, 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 nifungulie milango iliyofungwa kwenye uchumi wangu, kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, na neno hili Bwana tunajiunganisha nalo kwamba kesho tutafanya jambo la kuhitimisha semina hii, kwamba Bwana umekuja ukisema nasi, nasi tumeitika.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa neno hili tunajiungana kwamba kesho tutafanya jambo la kuhitimisha semina hii, kwamba Bwana umekuja ukisema nasi tumeitika.
E Bwana, kwa uwezo wako, kwa nguvu yako, kwa Roho Mtakatifu, niongoze sadaka ya namna ya kufanya katika nyumba yako, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, kwa uwezo wako, nguvu yako, Mtakatifu, niongoze sadaka ya kufanya katika nyumba yako, kwa jina la Yesu.
Kila mmoja aombe. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Yesu, wewe ni Mungu ambaye mbingu zinaitika na kukubali, nayo nchi ikakubali.
Oh, shandarabo sakaraba shikarabo rikarabo saka yanderebo riko mashakarabo siriko shakarabo robo shakana masakata mandorobo sikarabo rikoro shakara basandarabo riko masakana mashei andelabo shena masai linda moshakata mandorobo sena likorobo shakana mashandarabo rabo sakana
Yesu, kwa neno lako ambalo ulisimama nalo kuangusha wanadamu hawa ambao umesimama kutufundisha. Baba, ninakuomba achilia neema na nguvu yako sahihi katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunatangaza kushinda vita kwa neno lako jemadari wa vita. Sisi sio wanyonge, Sisi ni hodari kama ulivyothibitisha kwenye kwamba ndani ya mganga atakuwa aliye mganga atakuwa hodari.
Andarabo cover God Shanda. And the labo cover God And the Lord Shanda cover God.
Yesu, nakataa kumilikiwa na nguvu za miungu ya ukoo na miungu za madhabahu.
And the labo I want to live alive.
Yesu, ninakuomba shuka sasa, kutana na haja yetu, kutana na haja ya wanadamu, kutana na watu mbalimbali.
And the labo side. And the Lord Shanda And the labo side And the labo Shanda And the labo Shanda And the labo And the labo Shanda And the labo And the labo Shanda Baba, katika jina la Yesu.
Yesu, ninakuomba kama ambavyo umesimama kwa Daudi ukasema, ingawa nimekutesa sitakutesa tena. Kasema katika mlima huu iko miguu ileta habari njema na kuikatalia mbali miungu yao.
And the line of the And the labo Jesus.
Yesu, ninatangaza ni saa ya kukutana, ni saa ya kudhihirishwa kwako.
And the Lord Shakanabo. I want the line of And the Lord shine, light of And the Lord shine of Jesus.
Kila ufalme wa shetani tunakutana kwa kanisa, ufalme wa matambiko tunaufuta na kuharibu chochote kimeunganishwa kwenye mifupa na sauti za watu hawa, ili isiheshimike, ili isiwe na kibali, iwe kwenye biashara, iwe kwenye huduma, tunawang'oa leo kila aliyekamata jina la mwanadamu, jina la huyu mtu, tunapindua leo.
I want to live the love of Jesus. I love you, shine of Jesus. I love you, Jesus Christ. I love you, Jesus Christ. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus.
Yesu onekana, Yesu jidhihirishe kwa uwezo wako Bwana, kwa nguvu zako Yesu, tunatangaza ufufuo wako ukiwa na uzima. Kila aliyefanya msukule bado siku ya kuzikwa katika jina la Yesu. Baba, ni saa kufungua na
Saka
natangaza nguvu yako leo, natangaza huruma yako, natangaza ufufuo wako Yesu.
Andarabo siribiko yabashanda. Andarabo saya mushiribiko.
Baba, kutana nasi sasa hii kwa njia ya neno hili Bwana, umesema nasi na kutuvusha.
Andarabo shaka namasai. Andarabo seria bagandarabo.
Kwa imani tunavuka sasa, kwa imani tunakwenda viwango vingine, kwa imani tunashinda vita, kwa imani hatutakufa bali tutaishi kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh ramashaka. Riko bobo shaka namashi. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, tunapindua sheria za mikataba na mauti, tunafuta katika Yesu aliye hai.
Oh Jesus. Oh Jesus Christ.
Baba, umesema tuko ndani yako, nawe uko ndani yetu, na umesema chochote ulichokifanya na tunakifanya zaidi.
Oh Jesus Christ. Your name, Jesus. Your glory. Your name, Jesus.
Baba, kwa imani tunatangaza kama watu waliheshimu maagano zao, hata wakina Ibrahimu walipokuheshimu ukawadhibitisha, ukafungua milango.
Your name, Jesus. Oh Rabashaka. Your name, Jesus Christ. Jesus. Jesus.
Ndivyo tunatangaza na sisi kwamba Mungu ndani ya wokovu wetu sisi sio mkia bali ni vichwa.
Jesus. Jesus. Jesus.
Kwa imani tunatamka kuwa vichwa kweli katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako juu. Your name, Jesus Christ. God bless. God Jesus. Your name, Jesus. Katika jina la Yesu. Kuna mtu kati yetu unasumbuliwa sana usiku, unaota ndoto ukifanya mambo ya ajabu ya ajabu. Mara unatishwa. Hebu sogea mbele. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho, shetani anaitumia nafsi yako vibaya. Na kuna mwingine una changamoto, umeolewa wakati wa usiku, unaota ndoto umeolewa, lakini sio mume wako wala sio mke wako. Unaweza kusogea mbele. Wamekuunganisha katika maagano yasiyo sahihi. Bwana ifungue nafsi yako, usiogope. Kuna mtu kwa huko unaogopa. Huu ni wakati Mungu anakuhudumia. Unaposikia changamoto ulionayo, unaweza kusogea mbele. Ukichelewa, unaweza kupoteza nafsi yako. Wakati Bwana anataka kukufungua na kukuponya maisha yako, unaweza kuitumia nafsi vibaya. Mungu anataka kufungue. Bwana anataka kufungue. Umempenda Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mwingine anayeruhusiwa kuyatumia ama kuyachezea maisha yako. Maagano yoyote ambayo wameingiza nafsi yako, kuanzia leo tunayavunja. Neema ya Kristo inakwenda kutamalaki kwenye maisha yako. Nyosha mikono yako juu. Rika mashakanamo. Funika macho yako. Kila nguvu yoyote iliyo juu ya mtu wako Jehova, Iliyo kinyume na mapenzi yako tunaiondosha katika jina la Yesu. Tunaiondosha katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa neno lako, umesema watu wako watakuwa huru, tena watakuwa huru kweli.
Kwa jina la ufalme ambao Yes!
Madhabahu zilizokamata maisha yao, madhabahu zinazowamiliki kinyume na mapenzi yako, leo ni zamu yao.
Yes! In the mighty name of Jesus. You let fire Ninatangaza moto unashuka. Kila aliyemiliki jina lako, anayemiliki nafsi yako, anayemiliki heshima yako, anayemiliki nyumba yako.
Yandoroboseketeba yandarababababababababa roboshekete Nachilia moto wa Roho Mtakatifu, nachilia moto wa Roho Mtakatifu, nachilia moto wa Roho Mtakatifu, nachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Fire in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Ninawaharibu
Ninaharibu katika jina la Yesu chochote, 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 chochote walichoiumbia nafsi yako, walichotamkia nafsi yako, in the
haribu njia zao, njia zao, ramani zao, rama zao. You never, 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 never. You left Almighty God.
yeah.
You must never say. You never to say Almighty.
Yeah. In the power of Jesus.
You never
Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ni zamu yako kuachia, ni zamu yako kuachia.
power. You never power. You never fire.
Yeah, Jesus.
You never saw. You never saw.
Yeah. Jesus, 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 Jesus.
Fire, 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 fire. Waliomiliki nafsi, waliokufunga, waliokukamata,
Bas. Hiyo inaondoka. Ewe joka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Mumiliki wa kuzimu hauna mamlaka. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ.
hauwezi. Achia maisha yake, achia nafsi yake. Fire, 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 fire. Kila uliyeipanda mbegu, choma, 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 choma.
In the love you say of Jesus. In the Jesus. Whoa.
Fire, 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 fire.
Yeah. Yeah.
Maisha ulioshika, uliyokamata, ulimwengu wa roho, tunaikomboa jina lake kwenye makaburi, kwenye makaburi, mliopokea makaburi, mliochimba, toka toka, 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 fire!
Ninaondoa, ninaondoa kila umiliki unaotenda kazi kwenye maisha yake kinyume na Mungu. Ninavunja kila maagano, maagano ya kichawi, maagano ya mapepo, yavunjike juu yako, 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 yavunjike juu yako.
Haleluya!
Ya Jesus.
Haleluya! Mara moja katika jina lake umemezwa, unatapika, tapika, tapika.
Neema ya Kristo inakutoa katika mikono yao, katika mikono yao, katika madhabahu zao. Ninakuondosha, ninakata kila mawasiliano, kila connection ya basakana
Nasema na uliyesimama na kuamuru kwa sababu yote ya kupambana kuweka huru, toka,
na kuunganisha na damu ya Yesu Kristo.
toka na kuamuru, toka.
In the power of Jesus Christ, in the power of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, ninakuhamisha katika mikono yao, katika miliki zao, katika utawala wao.
Nasema nawe, nasema nawe, uliyefunga tunaiharibu ndoa ya kichawi, tunaharibu ndoa ya majini, tunaharibu mfumo wa biashara zinazoendelea.
Nahamisha nafsi yako, ninakutenga na zile madhabahu zinazokulinda usiku na mchana.
Hawezi haitakuendelea.
Kuanzia leo, pokea kuachiliwa.
Tumbo lako moja, pili, we nani?
In the name of Jesus. Jesus. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, magonjwa ya ukoo, ayabosaka ya
Ndani madhabahu za kina babu zinapigwa, madhabahu. Fire!
wanakuachia, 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 iwe kwa uchawi, iwe kwa namna yoyote, wanaachia maisha yako, wanaachia maisha yako.
Ufalme wako unavunjika, ufalme wako unavunjika, ufalme wako unavunjika.
Yaka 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 ya
Wewe ulipanda mbegu, aliyesimama ni zaidi ya uchawi na waganga na kuharibu.
I name Jesus. I name Jesus. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo inatembea kwenye nafsi yako sasa. Mamlaka tuliyopewa kupitia jina la Yesu, ninang'oa visiki, ninang'oa mikataba, ninavunja kila maagano ulioingizwa kinyume na Mungu, yanaachia nafsi yako, yanaachia nafsi yako, yanaachia nafsi yako. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoka, ondoka, achia.
In the name of Jesus. Ewe mmiliki usiye halali kwenye maisha ya dada huyu, ondoka! Ni saa yako, ni saa yako, ni saa yako, nina saa yako. Mmiliki usiye halali kwenye
Unapomoka
Ya bo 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 shaka kaka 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 yandereboshika indereboshaka inaungua kuanzia saa hii, inaungua katika jina la Yesu. Mumiliki unayemiliki nafsi hii pasipo halali na kuangamiza, na kuangamiza, pokea uponyaji. Naachilia moto, naachilia moto. Mikataba ulioingizwa inavunjika, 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 inavunjika. Mikataba isiyo halali, isiyo halali, isiyo halali, isiyo halali, vunjika kwa jina la Yesu. Ninaharibu Yesu kila uzao wa kichawi, kila namna yoyote waliokufanyiza kwenye maisha yako, waliokufanyiza na kufungua na kufungua na kufungua na kufungua kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na kufungua, kwa mamlaka niliyopewa na kufungua, na vunja mikataba. Ewe malikia wa kuzimu, ewe malikia wa baharini, achia hii nafsi, na vunja, na piga, na bomoa, na haribu kila kitu
Wewe sio mtu ambaye mzima.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yandarabo shakala mama mama sa yandarabo. Jesus, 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 Jesus. Alama mlioweka juu ya binti huyu iliyo kinyume na Mungu aliye hai, naiondosha, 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 naiondosha. Alama ya mababu, alama ya mabibi, alama ya washangazi inaondoka juu yako, inaondoka juu yako, inaondoka juu yako. Ninapiga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Natamka damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako itembee ikikutakasa, itembee ikikusafisha, itembee ikikuosha. Ninakutenganisha na kila madhabahu. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, you are Christ, you are Jesus, you are Christ fighters. Pokea kuachiliwa, maisha yako yawe huru kuanzia sasa. Your name of Jesus Christ, you are Christ, you are Lord Jesus. I love and find Jesus Christ. You are Christ, you are Jesus. Naachilia nguvu ya Mungu ifungue maisha yako. Kila mikataba waliofanya kwenye nafsi yako inaachia kuanzia sasa, inaachia kuanzia sasa, inaachia walikopeleka jina lako, naita jina lako, walikopeleka nafsi yako, narejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe joka uliyemeza maisha ya kaka huyu, uliyemeza nyota ya kijana huyu, achia kuanzia sasa, achia uliyechukua kila kitu na kuamulisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia hatima yake, achia maisha yake, achia kuanzia sasa mahali mlikomuingiza kwenye mikataba mbalimbali, na inavunjika sasa, inavunjika, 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 inavunjika. Jesus Christ. Neema ya Kristo iendelee kuyabeba maisha yako na kuyanyanyua. Ewe madhabahu uliyezika maisha ya kijana huyu, tunatangaza uzima, tunatangaza afya, natangaza uponyaji, na kengeusa kila maumivu na kila vidonda katika mwili wake, na laani kila mwendelezo wa madhabahu za giza, madhabahu za mauti zilizomeza. Ewe joka jini uliyemeza maisha kijana huyu, na kuagiza achia, achia, you are cursing Jesus.
Toka mwachie mwanamke huyu.
Pokea kuachiliwa.
Toka mwachie mwanamke huyu.
Your name of Jesus Christ, your Lord Father, force in Jesus.
La kuzimu haya.
Jesus.
Unafanya
Maisha yako yanaachiliwa kwa upya sasa.
Unafanya nini?
Maisha yako yanaachiliwa. You are passing.
Christ in the prophesy. Ewe mchawi uliyeshikilia maisha ya binti huyu, naachilia radi ya moto, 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 na kutisha katika jina la Yesu, na kutisha chia, ondoka kwenye nafsi yake, ondoka kwenye maisha yake kuanzia sasa, kuanzia sasa maisha yake yanaachiliwa. Ewe mchawi unayetembelea maisha yake, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, unachia, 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 unachia. Maisha yake yawe salama kuanzia sasa. Maisha yake, mikataba ya namna yoyote, mikataba ya namna yoyote, mikataba ya namna yoyote tunaivunja juu yake. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naiteketeza kumbukumbu zao juu ya binti huyu, naiteketeza, ninaiharibu chochote kile mnachokiendesha, ibada za kichawi kwenye maisha yake, ibada za ndoa kwenye maisha yake, navunja katika jina la Yesu.
Mikataba yako
Your name of Jesus.
moja,
In the Christ Jesus.
na mamlaka
Nafunika na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
yote.
Damu ya Yesu itembee kwenye maisha yako kuanzia sasa. Damu ya Yesu itembee kwenye maisha yako. Damu ya Yesu kutakase. Damu ya Yesu kusafishe. Damu ya Yesu kumilikishe. I the force in Jesus Christ, in the five force, ninavunja kila mikataba waliokuingiza, waliokubebesha, haina nafasi juu yako. Damu ya Yesu Kristo na nina ukombozi juu ya maisha yako kuanzia sasa, kuanzia sasa. Wona mashaka labako ya basaka riko na mushaidi biprovaso and the life force in Jesus. I wish of you Lord blessing your name Jesus. Naachilia nguvu ya kuinuka tena katika uchumi wako, katika maisha yako. You are blessing. Chochote walichozika, chochote walichofukia, wale wamefukia baharini, wale wamefukia nchi kavu, wale wamefukia kwenye matope, kwa jina la Yesu, neema ya Kristo inaangaza kwenye maisha yako, inakuinua upya. Pokea kuinuka katika jina la Yesu. Pokea kuinuka, pokea kuinuka, pokea kuinuka, pokea kuinuka, pokea kuinuka, pokea kuinuka na kufungua kwenye vifungo vyao, kwenye vifungo vyao, mahali wamekutamkia, mahali wamekufunga, unaachiliwa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu itembee kwenye maisha yako, ikufungue kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba,
Nasema na kwa Mungu. Ulipotoka.
ewe joka uliyemeza maisha yake, I name of Jesus, mtapike sasa, mtapike sasa, mtapike sasa, mtapike sasa, mtapike sasa, mtapike sasa. Name of Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ, Jesus Christ. Tunaharibu chochote mlichofanya kwenye maisha yake, kila miunganiko, kila connection, in the name of Jesus Christ, tunaikatakata, tunaivunjavunja, tunaiteketeza, tunaiharibu. Neema ya Kristo iangaze kwenye maisha yako. Neema ya Kristo itembee kwenye maisha yako. Jesus, Jesus, Jesus. Ewe mwanamke unaitumia nafsi hii kwa namna yoyote, leo na kukata kichwa, na kukatakata, na kukatakata, na kukatakata, na kukatakata, na fyeka kwa upanga, na chilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Kila agano, kila kamba, kila vifungo walivyokufunga navyo vinakatika, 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 vinakatika kuanzia sasa, vinakatika, vinakatika. Naachilia moto, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Jesus, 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 Jesus. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Maisha yako yaachiliwe, maisha yako yaachiliwe, maisha yako yaachiliwe. Jesus, Jesus, Jesus.
Jesus. Natuma moto kwenye madhabahu ambako wameipeleka nafsi yako. Natuma radi ya moto, radi ya moto, teketeza, radi ya moto, teketeza, radi ya moto, Jesus Christ, radi ya moto, Jesus Christ. Natuma radi, radi ya moto, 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 kwa jina la Yesu. Nayofungua maisha yako kutoka katika mikono yao. Mwachie jina la Yesu. Mtoto huyu achiliwe katika jina la Yesu. Umiliki wowote wa kichawi, wa kipepo, wa kiganga uvunjike juu yake katika jina la Yesu. Your name of Jesus, your name of Jesus. Natangaza maisha binti huyu kuachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Ewe joka, ewe joka, ewe joka, achia uliyemeza maisha binti huyu, achia kwa jina la Yesu. Jesus, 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 Jesus. Achia, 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 achia kwa moto, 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 kwa moto. Ewe joka, ewe joka, ewe joka, ewe madhabahu uliyemeza maisha binti huyu kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Kamba za kichawi zinakatika kuanzia sasa, zinakatika, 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 zinakatika kuanzia sasa. Maisha yako yanaachiliwa, maisha yako yanaachiliwa, maisha yako yanaachiliwa. I the Jesus, I bless him, I find force, I find force, I find force. You are right. You are Jesus, you are Jesus, you are Jesus. Chochote kile walichokufanyizia ewe mtoto kwenye matumbo yako, kwenye nafsi yako, na kipatisha shoti kuanzia sasa, kimeharibiwa, kimeharibiwa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakuacha huru, inakuacha huru. In the name of Jesus. Madhabahu yoyote iliyokamata maisha ya mtoto huyu na iagiza kwa jina la Yesu iachie. Achia, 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 achia. Damu ya Yesu Kristo ikutakase na kukufanya kuwa huru katika jina la Yesu. Achilia nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu ioshe maisha yako, iyatakase na ikufanye kuwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu za kina bibi, kila madhabahu za kina shangazi ziachie maisha mtoto huyu kwa jina la Yesu. Mwachie, mwachie, mwachie akina bibi, akina shangazi kwa jina la Yesu. Natangaza ukombozi, natangaza ufunguo, kuachiliwa kuanzia sasa. In the name of Jesus, you are Jesus God, Jesus God, Jesus God. Damu ya Yesu iharibu miungu, iharibu mizimu, iharibu mikataba na kufunika kwa damu ya Yesu na kutakasa na achilia neema, neema ya Kristo, neema ya Kristo inatembea kwenye maisha ya mtoto huyu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Kila agano walilotangaza juu ya maisha yako linakuondoka, inakuondoka, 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 inakuondoka kwa Jesus. Your name of Jesus Christ, your Jesus power. In the name of Jesus, moto ulao, moto uteketezao, ukaharibu, ukafunike, ukateketeze chochote kile walichonenea maisha ya binti huyu, kiharibike, kiharibike, kiungue, kula moto katika jina la Yesu. Naitakasa nafsi ya mtoto huyu kwa jina la Yesu, na kutakasa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo.
Yesu wa Nazareth.
Uwe salama kwa jina la Yesu, na chini ya damu ya Yesu uwe salama. Achilia damu ya Yesu Kristo uwe salama, na kufunika na damu ya Yesu uwe salama katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Roho Mtakatifu, Namleta huyu mtoto mikononi mwako leo. Ninaamini kwamba Mungu iko neema. Huyu mtoto tunafungua kupitia jina lake. Kwa jina la Yesu. Najua akuzaliwa akiwa ni kilema. Baba alizaliwa
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndivyo leo
Ewe nyoka wa madhabahu za ukoo uliyetumwa kukamata maisha ya mtoto huyu, kuanzia leo naachilia moto kwenye madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za kichawi, madhabahu za kipepo, madhabahu za kina manyafu.
madhabahu ya ukoo
Naachilia moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Fire, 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 fire Jesus, fire Jesus, fire Jesus. Ninaangamiza kila ufalme, kila ukuhani, kuhani wa kichawi, kuhani wa kipepo, kuhani wa kuzimu, na uharibu kwa jina la Yesu. Namwachilia huru mtoto huyu, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jesus come, Jesus come. Miguu inuka, mikono inuka, ulimi inuka. Kuanzia sasa, hatua za kuongea, hatua za kusema zianze kuanzia sasa, na kuachilia huru katika jina la Yesu. Ninakuchomoa katika mikono ya wanaokumiliki wasio halali, ninakuchomoa kwa jina la Yesu na kurudisha kwenye nafsi halisia katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima katika jina la Yesu.
Uwe mzima, uipokee neema ya kutembea na kupiga hatua. Waliokuwa wamefunga jina lako wakasema sasa nitatia mikono na miguu iliyolegea, magoti
Kwa pokea uzima katika jina la Yesu. Chochote walichotamka kwenye maisha yako kikuondoke. Uwe salama katika jina la Yesu Kristo. Mikataba na vifungo mbalimbali vikuachie.
Mikono haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uwe mzima katika jina la Yesu. Damu ya mwanakondoo ikufanye kuwa salama kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Na kufungua sasa, pokea nguvu
Tunakuumbia uzima, tunakuumbia uponyaji, tunakuumbia uweza katika jina la Yesu.
ya uzima. Sitaacha mguu wako kuanzia leo.
Yake ifunguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo tunaachilia nguvu ya Mungu ndani yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pokea nuru ndani
Sante Mungu wa kuokoa, sante Mungu wa baraka, katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana kwa nguvu mpya, kwa badiliko jipya, kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea umeondoka kwangu kwa jina la Yesu. Roho ya mazoea na kukataa, ondoka kwangu, uachie maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru toka roho ya mazoea kwa damu ya Yesu. Nimekuwa mpya, nimekuwa mpya kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nitakuwa mpya, nitaongezeka viwango vya kumjua Bwana, vya kumtolea Mungu kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniweka huru kwa damu ya Yesu. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Haleluya! Makofi tena kwa Bwana. Piga Yesu makofi kumshukuru, piga Yesu makofi kumtukuza, piga Yesu makofi ukimpa Bwana utukufu. Jina la Mungu wetu libarikiwe, jina la Bwana wetu libarikiwe. Pokea utukufu Bwana. Asante kwa semina nzuri, asante kwa semina ya baraka, asante kwa mkono wako katikati yetu, asante kwa nguvu zako katikati yetu, asante kwa udhihirisho wa nguvu zako, asante kwa udhihirisho wa matendo yako makuu. Katika jina la Yesu tunakupa utukufu. Piga tena makofi, Bwana utukufu, anastahili Kristo Bwana. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, unajibu kuliko yale tuombayo. Asante kwa pendo lako katika jina la Yesu. Umelituma neno lako kutoka mbali kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia kupitia kwenye TV mahali popote walipo duniani. Bwana ukawaguse walio wagonjwa, wapokee muujiza yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Kristo. Baraka za Mungu zikawajilie na kuwapata huko waliko. Mkono wako Bwana ukupunguka hata usiweze kuponya na kuokoa. Mkono wako wenye nguvu ukawaguse kwa jina la Yesu. Waliofuatilia semina hii ukawaguse, gusa familia zao, gusa watoto wao, gusa nyumba zao, gusa ndoa zao kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa kuokoa, maana ulituma neno likawatoe katika maangamizi yao, ulituma neno likawatoe katika shida zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa neema na baraka, asante kwa uaminifu wako na upendo wako katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi tena, haleluya. Tunampa Bwana utukufu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako katika jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi, haleluya. Pigie Bwana makofi tena. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana, barikiwe baba. Tumebarikiwa sana, haleluya. Tumebarikiwa sana. Wangapi wamebarikiwa? Haleluya. Wangapi ufahamu zao katika namna ya kumtolea Mungu, naona kuna wingu lilikuwa limekaa hapo. Amen. Ile wingu la kumwekea Mungu viwango. Amen. Ukiwa nacho, ukiwa hauna, wewe uko pale pale tu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kuna viwango naona kubadilika. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nishaanza kubadilika, nilikuwa nimeweka sehemu fulani hivi. Kumbe na hapa nataka kutoka. Amen. Haleluya. Lazima tutoke. Usimzoelee Mungu. Hautapungukiwa. Usiweke mazoea kwa Mungu. Kama mimi ni wa kiasi fulani. Ni kweli ikiwa hauna hicho ni kikubwa sana kwa Mungu. Amen. 500 ikiwa ndio iko nyumbani kwako, ndio ni kubwa sana kwa Mungu. Amen. 1000 ikiwa ndio yuko ni kubwa sana. Usijiwekee kiwango. Ikiwa huna ile ile, ukiwa nacho ile pale ukatafuta change ndio ufanye, hautatoka hapo. Tusha Mungu barikiwe sana. Kwa kweli neno la Mungu, angalia ambavyo alitoa Sulemani. Kondoo 120,000. Hivi umesikia duniani wewe? Na ndio hakuna tajiri duniani ametokea kama Sulemani. Lakini angalia miujiza ambayo alifanya. Amen. Ng'ombe 20,000 na ngapi? Kuna mambo mengine unaomba na unapambana. Kisha kweli Mungu tusaidie. Haleluya. Piga Yesu makofi. Jiwekee utaratibu wa kumpenda Mungu. Jiwekee utaratibu wa kupanda mbegu kwa Mungu. Jiwekee utaratibu wa kufanya ushirika na Mungu. Utamuona Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nimependa ushuhuda. Sikiaga tu kwenye familia ya Mamwene. Unafahamu machifu. Unatokeje hapo? Babu na mababu na ndio ukoo wa machifu. Alafu Mungu anataka kwa familia yako miaka 3 ng'ombe mkubwa. Kwa nini? Wao wanaanza kuroga, Mungu alishamaliza. Amen. Wanatoa kafara zao za kuku, yeye alishamaliza. Amen. Ikawa rahisi baba, ikawa rahisi mama yake nilienda nikamkuta. Haleluya. Watu walikuwa ni wapinzani wa Injili, lakini leo familia wameokoka, familia wanampa Mungu tukupigie Yesu makofi. Usifikiri ni jambo rahisi kutoka. Mungu anamwambia Gideoni, huwezi kuivunja madhabahu bila sadaka. Tafuta sadaka ukaivunja madhabahu. Baba yako amewekeza sadaka nyingi hapo. Huwezi kuondoka, nenda na sadaka ukaivunje. Sasa wewe unataka utoke kwenye familia wakati tumekuwa ni mwambie Mungu nitoe nini ambacho ni cha thamani kwenye nyumba yangu, ulicho unachoona moyo wangu Mungu. Na kwani Mungu hajui kwamba hauna? Ana kiwango chako ambacho kwako ni mabilioni. Amen. Amen. Labda una karedio kako ndio wako wako. Ndio sadaka yako kubwa. Mwambie Mungu, sema na moyo wangu.
Nifunulie Bwana. Sitaki kuishi maisha haya. Nataka kutoka hapa nilipo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Kwa jiwekee utaratibu wa kubadilisha viwango. Jiwekee utaratibu wa kumtolea Mungu na utaona Bwana akibadilisha maisha yako. Tangu nilipoanza kumtolea Mungu, tangu nilipoanza kufanya kwenye madhabahu za watu wengine, sijaona Mungu akinipungukia. Bwana asifiwe sana. Kabisa sijaona akinipungukia. Haleluya. Sio bilionea yule sana, lakini naelekea huko. Amen. Si nikwambia hapa kuna ndege zetu. Toka tukitoka hapa tunaenda mzee, si mkakati wa hapa ni kuwa na helikopta yetu. Na ndege. Ndege tunatoa Songwe, helikopta mpaka pale pale ni Songwe. Mpaka pale pale mlo ti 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 ti. Kwanza mlo nzima hiyo wanazunguka. Watu walifuata iko wapi naenda kutua. Amen. Piga Yesu makofi. Huo ndio mkakati wetu katika jina la Yesu. Tunahitaji kuhubiri Injili kupitia helikopta. Tupite mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa kijiji. Sisi barabara kama ambako barabara mbovu tunapita na helikopta. Piga Yesu makofi. Haleluya. Tunaenda huko, tunamwamini Mungu. Tuendelee kumpenda Mungu. Tuendelee kumtumikia Mungu. Yeye ni Mungu wa ajabu, anafanya mambo ya ajabu na watu wa ajabu. Haleluya. Lazima uwe wa ajabu ili Mungu wa ajabu afanye maajabu kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama nataka maajabu ya Mungu, lazima nawe uwe wa ajabu. Hebu niambie, mtu akwambia toa ni ng'ombe ile kubwa, afu unaliangalia hivi ama mtoa hivi, unafikiri inakuwa wa ajabu watakuona Mungu? Lazima uonekane kituko kwa watu. Wakati unapeleka hivi ng'ombe, basi baba amechanganyikiwa nini? Babu yangu nakumbuka nilimhubiri wakati nimeokoka tu mchanga. Alikuwa hajawahi kutoa fungu la 10 ng'ombe. Kama babu, wewe si mchungaji wewe. Hapa nasema ng'ombe, mbona hujaitoa ng'ombe fungu la 10? Akasema eti kweli mjukuu wangu. Tufanye sasa utoe ng'ombe. Akatoa ng'ombe wa kisasa mzuri. Jumapili mwenyewe nikamshika nikampeleka kanisani. Njia nzima, babu wake amechanganyikiwa. Ng'ombe anapeleka. Haijawahi tokea kijijini. Watu wameokoka ni wako humu hawatoagi. Wana fungu la 10 tu vitu vichache, lakini ng'ombe hawatoi. La kila kitu. Mpaka kanisani tumemfunga pale. Baba anasema ng'ombe huyu nimeamua kumtoa fungu la 10 kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Walipotaka kumuua, na mzee katikati pale akainuka akawa kinyume chake. Nimesimulia hapa. Akawa kinyume chake kwa sababu ametoa ng'ombe, anajifanya yeye ana hela. Akainuka akasema nataka kanisa, akamwachia kanisa. Alikufa amesimama hivi. Amekuja baba akamwachia kanisa, akasema nataka kanisa tu. Akamwachia. Akaenda kufunga kanisa sehemu nyingine. Ametoka kwake nyumbani na basikeli yake, anafika mlangoni hapa ashuke, akabaki ameganda hivi. Watu fulani vipi, mbona watu njiani ameganda hivi? Kwa sababu njia ni kubwa hapo, mtu fulani, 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 kumshika hivi. Hii na basikeli yake siku nyingi amekauka. Mwambie sadaka ina nguvu tena. Mwambie achana sadaka. Usicheze na sadaka ya mtakatifu. Haleluya. Usicheze na sadaka ya mwana wa Mungu. Haleluya. Mungu aliapa, hajawahi kuapa. Nani kaapa kwenye Biblia? Aliapa kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Wewe hamjasikia maandiko wakati anasoma mtumishi? Akasema Ibrahim na hapa. Yaani kwa nikimwambia ni kama imani imechangana. Ametoa sadaka hiyo changanya na uzee wake ndio wako. Ametoa sadaka ambayo moyo wako umechanganyikiwa. Anasema Ibrahimu, nakuapia Ibrahimu, mimi nitakubariki na milango ya adui yako utaishinda katika jina la Yesu. Ameongea point. Kuna maneno hautatamkiwa bila kufanya kitu cha kumgusa Mungu. Kamuulize Yakobo, pamoja na uzee hana nguvu. Kuna mlima Ebali na Gerizimu. Ili apande pale, alipofika kwa Yusufu, Biblia inasema Yakobo akajitia nguvu. Amen. Kwa wengine hao alikuwa anaombea tu, wewe Simoni, naye anakuja safari Yusufu. Biblia inasema akajitia. Kuna nguvu iko ndani ya baba hujawahi kuiona. Hawataki. Kuna nguvu iko ndani ya baba hujawahi kuiona. Biblia inasema Yakobo akajitia sadaka. Kuna mambo Yakobo alijitia nini?
Akapanda kwenye mlima. Haleluya. Alitiririka. Wewe kasoma kitabu chako cha Mwanzo. Alitamka baraka Yakobo kwa Yusufu. Alitamka baraka, yani mpaka zinatoka tu. Maana kuna jambo limegusa moyo. Sasa mtu apande ajitie nguvu kwa lini? Amen. Amen. Mwambie, anataka baba yako ajitie nguvu kwa ajili yako. Fanya kitu kwa Bwana. Mungu anasema, amesema hapa alitoa Sulemani hakuomba baraka. Mungu alikuja mwenyewe, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Mzee, unataka kufanya nini? Anamfuata mwenyewe. Nini? Sadaka zilishangaa, mbingu ikashangaa. Haleluya. Kuna vitu ukifanya mbingu haziwezi kunyamaza kwa ajili yako. Kuna vitu ukifanya wachawi hawana nguvu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Fanya mambo ya kuifanya mbingu itikisike. Amen. Na utaona ukiinuliwa katika jina la Yesu. Naona mamilionea wako hapa katika jina la Yesu. Naona wafanyabiashara wakubwa katika jina la Yesu. Naona watu wakubwa katika jina la Yesu. Watu wakubwa kwenye nchi hii katika jina la Yesu. Watu wakubwa kwenye taifa hili katika jina la Yesu. Watu wakubwa kwenye Afrika katika jina la Yesu. Naona watu wakubwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Huyu Dangote ni Muislamu. Sikia historia yake. Alimpa ndege mtu anaitwa Benson Idahosa. Wakati amekosa ndege, anataka aende kahubiri. Na kijana amekaa pale hana hela. Akasema, mzee, mimi nashuka nenda wewe. Hata unasemaje? Nashuka mimi uende wewe, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mzee alitamka baraka mpaka leo huyu Dangote hajaokoka, ndio tajiri wa kwanza Afrika. Tema mate chini. Piga Yesu makofi wewe. Lakini zilitoka kwa mzee, anatakiwa aende kahubiri, alafu ndege sasa hela, ndege zimejaa na anatakiwa aondoke. Mkutano unaanza jioni. Kijana mdogo wakati huo akasema, mzee, wewe si mtumishi wa Mungu, nakuona kwenye TV. Hapana, hata mimi nairisha safari yangu. Akasema, unasemeje? Akairisha safari akashuka. Benson Idahosa akatamka baraka, akasema, njoo nikubariki mwanangu. Alimbariki baraka zote. Zote, sema zote. Sasa hivi ni tajiri wa kwanza Afrika aliko Dangote. Kama umesikia habari ya Dangote, ni Mnigeria, lakini alibarikiwa na mtu wa Mungu. Haleluya. Ziko baraka ndani ya Baba, hujawahi kuziona. Kuna maombi hajawahi kuomba. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ukisimama kuomba unasikia moyo wako unatiririka. Si kwamba ni vile tu uko hivyo. Hata wewe mtoto wako anayekuheshimu, anayefanya vitu, ukisimama tu, yani umwambie tafuta, yanakuja yenyewe. Pige Yesu makofi. Mwambie furahishe Mungu. Furahishe Mungu. Atamke mema kwa ajili yako. Pige Yesu makofi. Basi nisipoteze muda mrefu, nikushukuru sana mtumishi wa Mungu. Tumebarikiwa sana. Kanisa la Mungu limebarikiwa. Ni watu waliobarikiwa hapa. Ni watu waliobarikiwa hapa. Naona wafanyabiashara wakubwa katika jina la Yesu. Naona watu wakubwa hapa. Amen. Maana umejiunganisha na madhabahu ya Mungu wa kweli. Shika sadaka yako tukaombe. Ni saa ya kupokea baraka kwa Mungu. Shika sadaka yako nzuri tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Hii ni ibada ambayo Mungu ni takatifu kwa Bwana. Tunakushukuru kwa sababu umejifunua na kujidhihirisha. Asante kwa watoto wako hawa ambao leo tunaungana na neno la baraka. Iko sadaka kwenye mikono ya watoto wako. Ni kwa ajili ya ndoa, ni kwa ajili ya kazi, ni kwa ajili ya biashara, ni kwa ajili ya kibali, ni kwa ajili ya kupanda cheo, ni kwa ajili ya kila ambacho moyo wake unahitaji kwako. Mungu ukaitazame na kulithibitisha neno lako kwa ishara na miujiza kupitia jina kuu takatifu la Yesu Kristo tumeomba. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi njoo tumtolee Mungu kwa furaha. Mtolee Mungu kwa furaha. Haleluya. Unasikia raha kumpa Mungu wako. Unasikia raha. Wewe endelea tu kutoa, tutoe. Unasikia raha kumtolea Mungu.
Amen. Unampa Mungu, unamtolea Mungu wako kile ambacho Mungu amekutendea, uzima aliotupa, baraka Mungu ametupa. Tuna kila sababu kumwambia Mungu asante. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako. Baba, tunakushukuru. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Oh Bwana, bariki biashara yako. Bwana, bariki kazi zako. Bwana, bariki mifugo yako. Bwana, bariki vyanzo vya mapato yako katika jina la Yesu. Bwana, kufanye kuwa kichwa wala sio mkia katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya matoleo haya watoto wako wamekutolea siku ya leo. Nami nainua madhabahuni pako yakapata kibali katika jina la Yesu. Bariki watoto wako hao waingia hapa na kutoka, wakazione baraka zako. Na neno hili Mungu lisirudi bure, maana umelituma neno litutoe katika maangamizi ya umaskini na shida, lituketishe mahali panapo nafasi kwa jina la Yesu, ili wasimame kusimulia matendo makuu ya Mungu, ya kwamba mwaka huu Bwana amenipa uwanja, ya kwamba mwaka huu Bwana ameniweza kujenga nyumba, mwaka huu Bwana amenipa gari, Bwana amenipa kazi, Bwana ameniinua, kwa sababu ni Mungu wa baraka. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Makofi kwa Bwana, haleluya. Mwambie rafiki yako hongera kwa kufika nyumbani mwa Bwana. Mwambie kesho usikose. Mwambie kesho usikose. Mkaribishe na jirani yako na rafiki yako. Amen. Kumbuka kesho kutakuwa na maombezi, tulisikia. Lakini pia kesho kutakuwa na sadaka maalum, ulisikia. Amen. Mwambie Roho Mtakatifu, nataka nikutolee nini? Amen. Aseme na moyo wako. Amani ya Kristo ya moyoni mwako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ibada ya asubuhi, siku ya pili ya semina yetu. Tunakushukuru kwa utumishi wako kwa mwapa neno la kutufaa kwa wakati huu. Saa hii watoto wako wanatawanyika, wanarudi majumbani mwao. Wako wanaopanda vyombo vya moto, wako wanatembea kwa miguu. Wote na wakabidhi mikononi mwako. Tunakabidhi maandalizi yote ya ibada ya kesho. Bwana, ukatupe neema tena kukusanyika imani mwako kwa utukufu wako. Tunakutaka na nguvu zako. Ulisema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu. Wacha utukufu wa kesho ukawe mkuu, e Bwana, ukawe mkuu, e Bwana, ukajitwalie utukufu na heshima na mamlaka. Na bariki watoto wa kike na wa kiume, bariki wa baba na wa mama. Asante, maana ni Mungu tulindaye. Damu ya Yesu kanene mema juu yao kupitia jina kuu takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wako Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Piga Yesu makofi. Haleluya.